I am the president of Kenya, but the president doesn't hold up.
Tutawasafirisha. Nyinyi vijana, sikizeni vizuri, hamuwezi kutisha serikali ya Kenya. Sikizeni vizuri na mujaribu, mtaona. Nyinyi mnanielewa? Yes.
Tumetenga viatu milioni 1. Kwanza tupunguze gharama. Sasa wewe my friend, unanirushia manzi yako.
Tupunguze gharama ya kwanza, tupunguze gharama ya
Oh, sio wewe, toka. Kwani nini jamani? Ah, kuja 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 wewe. Ehe. Oh, sio wewe, toka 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 toka. Next. Sala, ah, sio wewe, toka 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 toka. Salale. Salale. Hebu niitie Faruka hapa. Hebu.
Mimi nakushow machaji na manyonyo. Oludhe leo amesema chupa inaoza pale hiyo Migori. Ameenda akapimia akapimia akacheki Faruku amelalisha. Akacheki GSU wako shughuli zao. Akaangalia yule jamusi mama nyuma ya mtukufu hayuko jo. Akatoa gwanda fisa. Akaizungusha akaizungusha tu akipimia akiisikizia akaiachilia. Ilikuwa inakuja na speed nyingine wazimu. Alafu ilikuwa iende wapi? Headshot. Lakini sasa ufala ile upepo ya Lake Victoria ikakaa ikainua hiyo kiatu kidogo. Unaona? Alafu pia mtukufu alikuwa amecheki imekam, ikabidi ameinua mkono na ile upepo ikachapa mkono jo. Ingekuwa ni ile design yenyewe. Ule nani Jomo Kenyatta alipigwa na mayai imeoza mtu wangu juu, ingekuwa ni ngori. Usitake jua.
Kwanza tupunguze gharama ya kwanza tupunguze gharama ya
We we we, hiyo chuki imezidi guys. Hiyo kiatu imeruka guys. President alindwe sana kwa sababu wanaomchukia wameongezeka, wamekuwa ni wengi sana. Mwisho wa siku akikaa vibaya anaweza achomwe hata kisu, anaweza achomwe hata kisu. Wakenya yani chuki mmezidisha, mmezidisha guys. We, hamuogopi? Hamuogopi?
God have mercy upon us.
Vipi mwenye kiatu amekamatwa au kaachwa? Siwawezi.
Halo, senior. Naulizaje? Si bado unauza viatu huko Imenti? Kuna ile kiatu uliniuzia, unaweza niuzia moja left ya left? No, no, nataka tu moja tu. Ya left, ya left pekee moja. No, ni kama kosa tu kalifanyika kidogo. O, hauna ya left, huwezi uza moja? Oh, sawa, sawa basi, sawa. Sawa.
Na washow aiming sio ya kiganjo peke yake. Huyo ni commander in chief. Mnatupia kiatu. Hey, I had no idea it is to this extent that the fear is gone. Good to know. Good to know. I now have an idea of how bad people are just tired of Ruto. Kiatu. Iratu.
Tulisema kwanza tupunguze gharama ya
Nauliza niko wapi?
Tupunguze gharama ya
Ay, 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 ay. Ah, niko wapi?
Eh?
Ah, niko wapi?
We nani?
Niambieni tu kweli.
We.
You are the man, you are the sister.
Hey, watu wa Kuria, Migori County, sijui Kuria West sub county. Mumeamua sasa mnaruhusia president viatu, yani mnamruhusia hey!
Kwanza tupunguze gharama ya
Yani amuogopi hata Farouk Kibet, amuogopi hata rais mwenyewe, yani ni kuchoka mumechoka. Nasikia huyo jamaa mwenye aliruhusia Ruto kiatu sahii anaitwa Sujaa. Hiyo ndio Sujaa. Haki nyinyi watu simkuwe serious. Ya, juu sasa Uhuru kipindi kile aliruhusiwa viatu huko Migori Primary, nyinyi pia mmeamua saa hii ni kuruhusia Kasongo. Surely. Nasikia ati saa hii Farouk Kibet anatafuta mwenye ako na kiatu moja kwa mguu ya siku ati hey, hamuogopi? Alafu mnagonga kichwa ya president mpaka anasahau tu wanafaa kupunguza bei ya nini. You people, that one was just uncalled for yawa. Hata kama mumechoka, si muende mtoe kwa ballot box. Mnaruhusia president kiatu. Kuria West, Migori County, my home county. Unajua saa hii hamtalala kwa manyumba, watu watagongwa kugongwa huko. Sometimes bwana, mkuwe serious bwana.
Kenya kumechacha. For the first time in the history of our democracy, a sitting president has been hit by a shoe thrown by some of the people from the crowd. This happened again in Nyanza when President Kenyatta was hit by mayai imeoza, rotten egg. And we know what happened in Nyanza. Good thing they are now in partnership with Raila Odinga. So nothing big will happen. But some people will be arrested. Of course, 3 people have been arrested. But this is telling how the Kenyan society and masses are getting disillusioned. They no longer fear. Fear is gone, and they are ready to disrespect their leaders. Will 2027 get here really? I don't know.
Ukiona mtu ya Migori patia yeye soda kwa bili yangu nitalipa. Wamefanya ile kitu tena. My question is, kwani hamuogopi? Because after people chanted in Isiolo kupiga tu nduru, uongo, walitandikwa hiyo usiku na the next week wakafungwa jela. What about you kutupia president kiatu? I know the video is all over, so kama umenaswa na hiyo kamera, ai wewe kwisha. So it is not a good thing honestly, but patieni hao watu soda, but si kitu poa honestly. Mimi si support, but I am waiting for to see how the president is going to react to that incident, because najaribu ku link up na hiyo ya Isiolo venye niliona walifanyiwa, na hiyo ilikuwa ni kupiga kelele. Nataka kuona hii watafanyiwa nini. Yeah! Wakenya hamuogopi kifo. Anyway, but that is very bad, eh? So anyway, but that is the breaking news for now. Hey! Wakenya.
Piga makofi. Na ndio tumesema tumefanya, tutatenga.
Sasa venye nilikuwa nawaambia my friend, by 2025 kila mama mboga atakuwa na kisu ya stima. Kila Mkenya ataishi maisha nyororo. Ama ni aje my friend?
Ndio hiyo.
Si ndio my friend? Nani amempiga na kiatu?
Watu ya Migori, sasa mmeingia kwa WhatsApp group, mliambiwa kuimbia Kasongo uliza kiatu. Na funny enough, this is Kenya. 3 people arrested because of a single shoe. I think hapa tu ni BBC ingeweza kujua nani alirusha hiyo kiatu, ndo at least tumrushie kakitu.